Wakati mtu wowote ama Mkristo anapoomba na kufunga, hapo ndipo anaposetiwa apart. Haleluya. Anachaguliwa. Pengine ni kipawa fulani unagojea katika kanisa, pengine unagojea kuinuliwa katika level ingine, katika kuhubiri kwako, katika uimbaji wako, katika kazi ile unaofanya katika nyumba ya Mungu. Pray and fast. Hallelujah. The Holy Spirit will set you apart. The Holy Spirit atakuweka mahali ambapo unagojea. Hallelujah.
Oh yeah. We bow down and worship Yahweh. Come on, everybody, lift your voice. Let's worship. We bow down and we worship. Oh, we bow and we worship you, God. Yes. Hallelujah. Hey, Yahweh, Yahweh. We call you Yahweh God. We lift our voice and call
Wapendwa, kuitanishwa na Yesu sio jina tu, sio kutokana na jamii, sio kusema ati familia yenu walikuwa Wakristo sasa wewe tu ni Mkristo. Haleluya. Ni kujuana na yeye, ni kuenenda na yeye, ni kumkubalia yeye katika maisha yako atawale. Haleluya.
Oh, oh, yeah. We bow down and worship Yahweh. Come on, everybody, lift your voice. Let's worship. We bow down and we worship. Oh, we bow. And we worship.
Tutashinda magumu yote na yale yote yanayoinuka kwa neno la Bwana. Tutanena neno. We will speak the word of God and we will be more than conquerors because we will defeat every enemy. Kila adui atashindwa kwa neno, kila adui ataondoka kwa neno. Katika hiyo familia, katika hiyo ndoa, adui anaenda kuondoka kwa neno katika jina la Yesu.
We call you Yahweh. Whoa. Yahweh, we worship you, God. Lord God Almighty.
Kwa sababu ya matendo hayo yake ya ajabu. Haleluya. Nataka bila kupoteza muda nikupeleke kwa neno katika jina la Yesu, ambaye ujumbe wake kichwa chake ni In Christianity Life. In Christianity Life. Haleluya. Maisha ya Ukristo ama ndani ya maisha ya Ukristo. Kwa nini nikatoa ama nikapewa ujumbe kama huu? Kwa sababu in Christianity life there is more or many things to focus for. Kuna mambo mengi, haleluya, ya kuyaangalia, ya kutazamia ukiwa kama Mkristo, na kuna mambo mengi ya kufanya na ya kutimiza wewe Mkristo. Haleluya. Wapendwa, Ukristo sio kuitwa tu jina Mkristo. Haleluya. Yes, kuna mahali watu wanaenda wanajaza form na mtu anaandika I'm Christian, kama zile form za university, form nyingi aina nyingi pale. Hata ukisafiri kuna form naulizwa wewe ni wa religion gani. Kama ni Muslim naandika pale I'm Muslim, wengine I'm Christian, Hindus wanaandika I'm Hindu. So wote wanaandika Buddhist the same. Hallelujah.
Lakini nimekuja kuona people they write, yes I'm Christian, because wametoka katika jamii ya wa Kristo, wametoka katika ukoo wa Kristo, lakini ndani yake hajampokea yule Kristo. Haleluya. Na hajui Kristo iwapo anajiitanisha. Haleluya. Lakini ni kutokana na mahali ametoka, wale watu walikuwa wa Kristo, walikuwa wanamtumainia Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Wapendwa, kuitanishwa na Yesu sio jina tu, sio kutokana na jamii, sio kusema ati familia yenu walikuwa wa Kristo sasa wewe tu ni Mkristo. Haleluya. Ni kujuana na yeye, ni kuenenda na yeye, ni kumkubalia yeye katika maisha yako atawale. Haleluya. Kumkiri. Wote waliomkiri kwa vinywa vyao walipata kuokoka. Haleluya. Sasa nataka tuangalie mambo ambayo Mkristo anahitaji ama anahitajika kuwa nayo in Christianity life. Hallelujah. There is things you need to have in Christianity life. Hallelujah. Na haya mambo ya Christianity life nitaguzia baadhi ya mambo yale, na ninajua Mungu ataweza kukuinua mahali kupitia neno hili. Hallelujah. Na in Christianity life, number one, you must love God with all your heart. Hallelujah. You must love God with all your heart. Matthew 22 verse 37. Matthew 22 verse 37. Fungua mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Nisome kwa Kiingereza. Jesus replied, you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. Hallelujah. Mkristo anastahili kumpenda Mungu muumba wake kwa moyo wake wote. Hallelujah. Sijui unampenda Mungu namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kiwango chako kimefikia wapi, lakini naamini ni level ya juu. Hallelujah. That means before upende kitu ingine yoyote, hallelujah, you must love God. Na hapa ndio ndoa nyingi zimeangukia. Hapa ndio watu wengi wameanguka kwenye masomo. Because hakuna wakati Mungu atakuwa wa pili. Hallelujah. Yes, kwa ndoa watu wanaambia na I love you more than anything. Mbinguni na duniani. Hallelujah. Ni vizuri, lakini upendo wa Mungu uanzie, maana he is closer than brother. Hallelujah. Yeye ni wa karibu. Upendo wa Mungu ukuwe mkubwa kuliko vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Hallelujah. Na wakati utatangulia kumpenda Mungu, hapo ndipo utakapopenda kanisa, hapo ndipo utakapopenda kuomba, kusoma neno, hapo ndipo utakapopenda kuomba, hapo ndipo utakapopenda familia yako, hapo ndipo utakapopenda watoto wako. Haleluya. Maana Mungu mwenyewe anasema mimi ni upendo. Haleluya. I am the love. Haleluya. Na kwa hiyo tukitangulia kumpenda yeye, anatuonyesha upendo wa mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Love God with all your heart. Hatuambii nusu, hatuambii kwanza upatie mume wako ama mke wako nafasi, alafu sasa yeye akuwe wa pili. Anasema with all, all, all. Hallelujah. Hiyo ingine ikuje nyumaye. With all your heart, with all your soul, inside your soul. Hallelujah. Ninaposema hii, with all your soul, with all your soul, with all your mind. Hallelujah. With all your mind. Mawazo yako yote, hisia zako zote, zote ziwe kwa Mungu, kwa upendo wa Mungu. Hallelujah. Najua pale mtu ana mawazo mengi, unafikiria nitafanya nini, vile ninasumbuka na hii maisha, vile mambo yanapita hivi na hivi, nitafanya nini? Lakini ukionyesha mawazo yako kwanza Mungu, Mengine baadaye. Haleluya. Mpendwa, hautawahi tahayarika ukijiuliza nifanye nini, nikusudie nini, kwa sababu ya upendo wako kwa Mungu. Nataka tuliangalie jambo la pili, you must pray. Haleluya. Mkristo ama maisha ya Ukristo, tumesema kwanza ni lazima umpende Mungu kwa moyo wako wote, pia na kwa mawazo yako. Haleluya. Leo sitakuwa kama ni kuhubiri, nitakuwa kama kufundisha. So the other thing, you must pray. Every day pray. Hallelujah. Pray, prayer and fasting regularly. Ikue. Hallelujah. Sio ile ya kusema kanisa tunagoja tupange siku ya maombi na kufunga, hiyo ndiyo wakati nitagojea. Hapana. Hallelujah. Wapendwa, wacha tuombe kila wakati. Act 13 verse 2. Na Thessalonian 5 verse 17, Thessalonian 5 verse 17, wacha nianzie hiyo. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Naomba tusomee pale kwa Kiswahili ama pia ninaweza kusoma kwa Kiingereza. Ni neno fupi sana, inasema ya kwamba never stop praying. Never stop praying. Mkristo ameonywa. Hallelujah. Never stop praying. Whether you are tired, whether you are weak, hallelujah. Na kuomba sio lazima utembee ukisema Mungu Baba, hapana. You can sit down and start praying. Wakati mwingine sio maneno unatamka, lakini kwa moyo wako umetulia pale, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Haleluya. Atukuzwe Mungu, maana mimi nikikalia gari hapa nikienda Nairobi naweza nikaanzia safari hapa nifike Nairobi nikiomba. Watu wanafikiria tu nimenyamaza pale. Watu wanafikiria tu nimelala pale. Waoni mdomo yangu ikitembea, lakini niko katika maombi. Haleluya. Kuna vile namwambia Bwana, kuna vile naendelea kuomba, maana Mkristo anapaswa kuomba lini kila wakati. Never stop praying. Haleluya. NLT ndio inasema ile tafsiri ya NLT, never stop praying. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, kwa maisha ya Ukristo ni maombi. Usiweke mbali na wewe. Haleluya. Maybe you cannot manage to pray 1 hour, 2 hours, 3 hours, but you can manage to pray 10 minutes. You can manage to pray 5 minutes. Haleluya. Usipuuzilie hiyo wakati na usiudharau, usidharau mwanzo wako mdogo. Wewe unaomba dakika 5, wewe ndiwe utakayeomba masaa 2. Haleluya. Leo hii wanakuona ukisimama kuomba, pengine ukiomba maombi by dakika 10 na kuanga imeisha. Na kuambia hivi, kuna wakati utakuwa unaomba masaa 2 na unasikia si niongezo mengine. Haleluya. Kwa sababu ya kujipatiana kwa Mungu. Act 13 verse 2. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, set apart for me Barnabas and Saul for the work which I have called for them. Wakati walipokuwa wakiomba na kufunga, haleluya. Wakati mtu wowote ama Mkristo anapoomba na kufunga, hapo ndipo anaposetiwa apart. Haleluya. Anachaguliwa. Pengine ni kipawa fulani unagojea katika kanisa, pengine unagojea kuinuliwa katika level ingine, katika kuhubiri kwako, katika uimbaji wako, katika kazi ile unaofanya katika nyumba ya Mungu. Pray and fast. Hallelujah. The Holy Spirit will set you apart. The Holy Spirit atakuweka mahali ambapo unagojea. Hallelujah. The Holy Spirit will take over. Never stop praying. Pray and fast regularly. Believe God will do it. Maybe you don't want to fast. Maybe pengine 5 days, 10 days, 40 days, but maybe you have even hours. Unaweza kusema from today, hallelujah, from 6 to 6, I will fast. I will pray. Na usikawahi fast bila kuomba. Hallelujah. Hiyo inaitangwa hunger fasting, ya kujiumiza tu, ya kujitesa.
Hallelujah. Lakini ukifast, make sure you get the time to pray. Make sure you get the time to pray. Hallelujah. And to read the word. Do not forget to read the word. Nataka pia tusome, tuone number 3 ama jambo lingine la tatu. You must read Bible. Hallelujah. Na sio ile ya kusomewa, read for yourself. Hallelujah. Ya kusomewa ni vizuri, but teach yourself to read Bible. Hata nikikusomea hapa ni vizuri kuangalia, na vile nimesomewa hivyo ndivyo Bible yangu inasema. Hallelujah. Because kama haujawahi sikia, mimi hupenda nikisikia neno naangalia hilo neno nimeambiwa liko mahali fulani, wacha niangalie kama ni hilo, kwa sababu kuna mahubiri ingine unapata hata kwa TV, lakini ukiambiwa neno unakuta hakuna neno kama hilo, unakuta neno halijasema. Ukiangalia kwa tafsiri zote unakosa. Haleluya. Kwa sababu kumeinuka manabii wengi wa uongo. That's why it is very important to read Bible na hutadanganywa. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani ilikuwa ni jana tulikuwa tunaangalia vile watu wamedanganywa, vile watu wametumikishwa, lakini ni kwa kuto kujisomea neno. Unakuta mtu kuna picha zimekuwa zikienea kwa internet. Unakuta mtu amebeba pastor ati juu ni pastor Fifi Ndege hapa sasa, na ni mama amembeba tu azunguke naye kanisani, umemwekelea tu kwa mabega. Mwingine amekanyanga watu, amewafanya ng'ombe, akanyange mguu pande hii na pande hii, watembee hivi na magoti, pastor akiwa pale juu akiwa amekanyanga amesimama. Wengine wanakunyisha watu jik na omo. Pia there was a story, testimony nilikuwa nasikiza jana. Is it yesterday? Juzi. Nayo hiyo ilikuwa huyo mtu ni msichana alikombolewa, lakini kwa sababu ya zile dhambi alikuwa anafanya, aliambiwa na pastor, yule pastor wake, hizi dhambi labda ulipie. Haleluya. Na kwa sababu dhambi zako ni nyingi, akaambiwa utakuwa ukilipa 6,000 kila mwezi. Ni yeye alikuwa anatoa testimony. Siwaambii maneno ya yenye ni testimony alikuwa anatoa. 6,000 kila mwezi. Wakakaakaa. Akaambiwa hapana, hizi dhambi zako zinaendelea kuongezeka. Sasa utaongeza pesa. Sasa huyo mtu alikuwa kwa neno? Hakuwa anajua neno. You don't have to pay for you to be forgiven. Haufai kulipa ili wewe usamehewe. Na finally ikafika wakati akafungiwa nyumba. Sasa maana hakuwa amelipa pesa yote anapatia pastor. Na alipofungiwa ile nyumba, akafukuzwa. Yule pastor akamwambia, kwa sababu umefukuzwa, kuna kijana wa kanisani anakaa hapa, Mungu anasema akuoe. Akakubali, akaolewa, akakuta ameingizwa kwa mapepo. Hallelujah. You must read the word for yourself. Hautakonfusiwa na mtu. Maana hiyo ilikuwa ni spirit ya confusion kwa hiyo msichana, akakuta ameharibu maisha yake kabisa. Hallelujah. That's why it is good to read the word for yourself. Hata nikikusomea, ingia kwa hilo neno, soma. Ukisikia neno umesomewa, ingia, soma. Kuwa na wakati. Maybe you cannot read this time, but wakati umeenda nyumbani umetulia pale, anza kurudia, anza kusoma. Hallelujah. Na pia kumeditate the word. Kumeditate ni ile kufikiria, sio kusoma. Bible isomangwi kama novel. Bible isomangwi kama novel ama kama gazeti ama kama vitu zingine. Bible imebeba neno lako. Sawa sawa? Ni neno la Mungu ambalo anakunenea wewe. Na kwa sababu ni neno la Mungu anakunenea wewe, ni lazima ukisoma kwanza unafikiria, na hii nafasi ama hii verse imesema namna gani kunihusu, inataka nichukue hatua gani? Maana Biblia yasema yeyote atakayesikia neno na asilifanyishe kazi. Haleluya. Huyo mtu hatabarikiwa.
Kwa sababu lile neno liko ulisikie, ufanyishe kazi. Wapendwa, wakati una meditate, kama ni verse moja, sio lazima ukimbie, unaweza soma mstari mmoja hivi tu. Haleluya. Si kuna mstari tumesoma mfupi hapa wa the First Thessalonians, never stop praying. Haleluya. Unaanza kufikiria kwa nini Biblia imeniambia never stop praying? Eh? Na nikilengwa na haya maneno na ningefungua mahali kwingine na nisome, kwa nini nikalengwa na haya maneno hivi mimi? Haleluya. Na unaendelea kuangalia chini, ukiendelea kusoma unaona kwa nini niambiwe hivi, and then you do according to that word. Haleluya. And then wakati unasoma neno, seek Holy Spirit interpretation. Haleluya. Taka Roho Mtakatifu akufunulie, tafuta ufunuo wa hilo neno. Haleluya. Wakati una meditate, mtu utafuta ufunuo kama uelewi, unamwambia Roho Mtakatifu, chukua nafasi, nisaidie kuelewa hili neno, nipe ufunuo wa hili neno. Kwa hivyo kwa maisha ya Mkristo, haleluya, it is good to read the word. Na huwezi kuishi bila kufanya hiyo. Wewe sasa huwezi kuitwa Mkristo, lazima usome neno. Haleluya. Waislamu wana Biblia yao. Haleluya. Yao haitwi Biblia, inaitwa Quran. Hindus wana yao. Ukiangalia Buddhist wana yao. Haleluya. Na tukuze Mungu, ushuhuda tulikuwa tunasikiza pale kazini wa mchungaji mmoja ambaye alikuwa Muislamu na Mungu akamkomboa. Alikuwa anasema vile amesoma, amekaa chini ya scholars. Haleluya. Alikuwa anasema kila dini zingine zote zinatafuta njia, lakini sisi wenyewe Yesu ndiye njia na ndiye neno. Haleluya. Kwa hivyo bila hilo neno we cannot move on. Tutakaa mahali pamoja, tutakaa watu wa kudharauliwa, tutakaa watu wa kuonekana kama watu wajielewi. Joshua 1 verse 8. Joshua 1 verse 8. This book of law must not depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. For then you will prosper and succeed. Je, ni nini umeona katika hilo neno? Haleluya. Ya kuwa meditate it day and night so that you may be careful to do everything in it. Hallelujah. To do everything in, sio something, sio mengine mengine uache. Hallelujah. Na inasema when you do this or everything, for then you will prosper and succeed in all you do. Kwa hivyo prosperity ya Mkristo inatokana na neno. Hallelujah. Prosperity ya Mkristo inatokana na neno. Our prosperity, hallelujah, inatokana na neno. Psalms 1 verse 1 to 2. Blessed is the one who does not walk in step of the wicked, or stand in the way that sinner take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in law of the Lord, and who meditate on his law day and night. That person is like tree planted by stream of water, which yield its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prospers. Hallelujah. Ukiangalia pale, mbarikiwa ama huyu mtu ambaye anabarikiwa ni yule mtu ambaye haenendi katika njia mbaya, njia za uovu, njia za watenda dhambi. Alafu inaendelea mstari wa pili inasema who delight, hallelujah, in the law of the Lord. When we talk about the law of the Lord, we are talking about the Bible. Tunaongea Biblia.
Haleluya. Na inasema ambaye ni mtu ambaye haachi Biblia, haachi sheria ya Bwana, anaisoma na kuitafakari ama kuimeditate, kutaka kuijua usiku na mchana. Inasema na huyu mtu ni kama mti uliopandwa kando ya mto. Haleluya. Utazaa matunda kwa majira yake. Kwa hivyo wakati hujapata kitu, wakati unaostahili, angalia kama neno unaliapply vizuri. Haleluya. Angalia kama unatumia neno. Ukiona umechelewa kupata kitu, angalia neno. Umelisomaje? Umelifikiriaje? Haleluya. Because even to pray, you cannot pray without reading the word. Unahitaji neno likuongoze. Kama hapa asubuhi tumetoka kuomba. Haleluya. Kile ambacho tumeombea, umeomba kwa sababu kuna neno limekuongoza kuombea. Haleluya. Haukuti ukipiga ngumi katika hewa. Kwa hivyo neno humulika maisha ya mtu na kumsaidia ni nini anapaswa kufanya. Na Biblia yasema huyu mtu ya kwamba kila chochote afanyacho atafanikiwa. Kwa nini atafanikiwa? Because he delight, she delight on the word of God. Hallelujah. Delight on the word of God and you see the fruit in the due time. Hallelujah. Wakati unaostahili utapata matunda. Hiyo kazi wakati unaostahili utakuwa na matunda. Siweke katika neno la Bwana. Sikubali kukaa katika neno la Bwana. Hiyo kipawa yako haitachelewa, maana utakuwa unanena neno. Haleluya. Hata Yesu alimshinda Shetani kwa neno. Haleluya. Alimshinda Shetani kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Tutashinda mangumu yote na yale yote yanayoinuka kwa neno la Bwana. Tutanena neno. We will speak the word of God and we will be more than conquerors because we will defeat every enemy. Kila adui atashindwa kwa neno. Kila adui ataondoka kwa neno. Katika hiyo familia, katika hiyo ndoa, adui anaenda kuondoka kwa neno katika jina la Yesu. Hallelujah. Speak the word of God. Speak the word of God. Hili neno li hai ni kama nyundo. It is like a hammer. Hallelujah. It is like a fire. Ni kama moto. Tulisema chuma onaja, kuna wakati tulinenewa neno, ile neno la Mungu ni kama moto. Tukaona chuma ili iweze kuyeyushwa na kutengeneza chochote lazima iwekwe kwa moto mkali iyeyuke. Haleluya. Tukaona vitu kama glasses, ili uone kitu ya glass imetengenezwa vizuri, kuna bakuli mzuri unaona za glass, kuna chupa, ni lazima iwekwe kwa moto. Ikishachomeka ndiyo iweze kutengenezwa hiyo glass. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu lina uwezo wa kutengeneza, lina uwezo wa kuumba. Haleluya. Akanena neno pale mwanzo, kukawa na mimea, kukawa na mwanga, kukawa na kila kitu. Haleluya. The word of God creates. Haleluya. Kuna watu wanaenda kutengenezewa vitu katika maisha yao. Wengine walikuwa na shida, nitaanza biashara gani nipate pesa? Pesa zinaenda kukuja katika jina la Yesu. Speak the word. Hallelujah. Speak the word. Speak. Inaenda kuleta mazao. Inaenda kuleta matunda neno la Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo wapendwa, if you want to seek the prosperity, go to the word. Usiende kwa miujiza. Hallelujah. Usiende kulipa pesa ati upate utajiri. Tafadhali. Wewe soma neno. Neno hakuna mahali utasoma ikwambia ati sasa nipatie pesa mimi Bible nataka pesa. Hapana. Hallelujah. Utasoma ikusaidie na wewe ujue la kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hebu enda kwa mtu, mwanadamu ni yule yule. Ili upate hii muujiza unataka, leta 300,000 hapa. Ama leta 10,000. Unapata mtu amechoka, ametafuta, ametafuta 10,000, lakini niende akanunue muujiza ambayo hatapata. Hallelujah. Kudanganywa tu. So speak the word. Tumebakisha dakika 15, nitajaribu nikimbie. The other thing, you must be filled with Holy Spirit.
Mkristo ni lazima akubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Ephesians 5:18. And do not get drunk with wine, for that is dissipation, but be filled with the Spirit. Hallelujah. Be filled with the Spirit of the Lord. Yeye huyu Roho ni wa kutusaidia, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunayejazwa ndani yetu. Tunapojazwa tunaweza kufanya yale ambayo hatuwezi kufanya peke yetu. Haleluya. Yesu akawaambia mitume, msitoke Yerusalemu kabla huyo Roho hajawashukia. Haleluya. Wakatulia mahali pale, na wakati yule Roho aliwashukia, wakaanza kunena kwa ndimi mpya, wakaanza kunena kwa lugha za wanadamu na za malaika. Haleluya. Na walipokuwa wananena, wale waliokuwa chini, maana walikuwa katika nyumba ya ghorofa, wakasema hao watu wamekuwa walevi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kutoka pale tunaona watu ambao walitoka pale wakiwa masujaa, hawaogopi kifo, walikuwa tayari kutangaza Injili. Lakini wakati hawakuwa na Roho Mtakatifu, hata kuna wakati walimwacha Yesu. Kuna wakati Petro alimkana Yesu, na alikuwa anaenda akiwa anajificha wakati Yesu anapelekwa kwenda kusulubiwa, yeye anajificha tu. Haleluya. Kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Wakati huo wangeweza kumkana Yesu, wakati huo wangeweza kupotelea mambo, lakini mtu ambaye ako na Roho Mtakatifu huwa apotelei mambo, huwa anafesi mambo. Haleluya. Stefano anapigwa na mawe, anasema naona mbingu ikifunguka. Haleluya. Badala ya kupotea juu ya ile mawe yamepigwa, anasema naona mbingu ikifunguka. Haleluya. Yaani huyu ni mtu ambaye mambo imeharibika, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu ako ndani yake, anasema naona mambo yakiwa mazuri. Naona tukiendelea, naona kanisa likiinuka. Haleluya. Naona watu wakijaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, situkubali ujazo wa Roho Mtakatifu ili Ukristo wetu uweze kukamilika. Sikuwe na mtu ambaye atakuwa na kiu cha kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Utapata kujazwa na Roho Mtakatifu wakati utakapotamani. Haleluya. Unajua kuna watu wanasema, ni kama hawako tayari kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu wametulia, wamekaa. Yesu anamtaka, lakini hakuna ile kuomba, nijaze Roho Mtakatifu. Mungu Baba, nataka kutembea kwa Roho wako. Na tunaambiwa na Biblia ya kwamba yeye ndiye msaidizi wetu. We cannot without him. He is a person, he is God. Hallelujah. Ndio maana huwa tunamuita him. Hallelujah. Yeye sio kitu, anasikia, anafanya, anatenda. Haleluya. Na kwa hiyo uweza wa Roho Mtakatifu ndio unaofanya mambo kupatikana. Haleluya. Ndio we need, yes, to prosper. We speak the word, but we need the power of the Holy Spirit for us to be courageous to speak that word. For me to be strong to declare that Jesus is the Lord. Hallelujah. You need the Holy Spirit. Biblia yasema pale mwanzo. Haleluya. Pale mwanzo. Kumbuka Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wote ni umoja. Haleluya. Mungu Baba waliumba kwa umoja na kumpenda mwanadamu. Mungu Baba akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu Mwana. Haleluya. Akakuja akamkomboa huyu mwanadamu kutokana na dhambi zake, na huyu mwanadamu baada ya kukombolewa, Yesu akaenda, haleluya, akamwacha Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu akuje. Haleluya. He is everywhere. Ako tayari kuingia kwa kila mtu. Haleluya. Na Holy Spirit huwa anaingia kile kiwango ambacho uko. Haleluya. And then unampepetea, ana grow ndani yako. Haleluya. The power ambayo ana manifest inalingana na ile kiwango umekuwa. Haleluya. He is more strong, but you have to make him grow.
Haleluya. Kumpepetea, unampepetea kwa ile kiwango ya kuomba, kwa ile kiwango ya kutafuta nguvu zake zaidi, kutafuta kujazwa zaidi. Yeye ndiye nguvu za Mungu wetu. Haleluya. The power of the Lord. Dunia ikiumbwa inasema, Biblia inasema pale mwanzo, in the beginning, wakati dunia ilikuwa formless, kumejaa giza, kumejaa maji. Haleluya. Naye Roho Mtakatifu, Genesis 1 verse 2, Roho Mtakatifu alikuwa pale. Hebu fungua Biblia.
Dunia ilikuwa tupu, dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji.
Amen. Na Roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. He was there protecting. Hallelujah. He was there doing. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo we need the Holy Spirit as a Christian for our work to be easy, for our prayer to be easy. Yeye huyo Roho anatuombea kwa kuugua kusikotamkika, anasema Aba, Aba. Haleluya. Hatujui kuomba, hatujui jinsi ya kujiapproach mbele za Bwana, lakini tukiwa na huyu Roho Mtakatifu we can know. We can know how to go before our God. Hallelujah. Hatutachoka kwa maombi, hatutachoka kwa kwe. Unajua ukienenda pahali peke yako, una msaidizi, unasikia umechoka, unaweza kuumia na kuquit haraka, kuacha. Lakini when you have the Holy Spirit, anakusaidia, unasikia kushinda mahali pale. Hallelujah. Because you feel good. You feel good in his presence. Hallelujah. Situwe katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Situmkubalie ndani yetu achukue ushukani. Hallelujah. The other one, the next thing, you must be baptized. Every Christian must be baptized. Lazima abatizwe. Hallelujah. Kwa hivyo in Christian life you must be baptized. Kubatizwa ni vizuri. Mark 16:16. The Bible says, whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. Hallelujah. Nakumbuke kuna mahali Biblia inasema ya kwamba those who believe in the God or in the word of God or in God, they are not under condemnation. Hallelujah. Hawako katika mateso ya adui, lakini wale ambao waamini hao wamehukumiwa, wako katika mateso ya adui. Hallelujah. Ambao hawaamini, lakini huyu anaamini na kubatizwa. Hallelujah. Kwa hivyo inaonyesha it is very important to be baptized. Ni jambo muhimu. Na kwa hiyo kama hujabatizwa unafaa kusema ili kuandaliwe wakati wako wewe kubatizwa. Haleluya. Na ni kubatizwa ile ya kubatizwa ile ya Yesu ya maji mengi. The area ambayo John the Baptist alikuwa anabatizia watu. Haleluya. Na Yesu akabatizwa mahali pale. Ukiangalia katika theology that area, maana iko hata leo, ni mahali ambapo maji yalikuwa mengi, haikuwa machache. Haleluya. Na kwa hiyo unafaa kubatizwa, kuwekwa kwa maji mengi. Si ile ya kumwagiliwa tu maji hivi tumekubatiza, it is okay, but unafaa kubatizwa kwa maji mengi. First Peter 3 verse 21, and his water symbolizes baptism that now saves you also, not the removal of the dirty from the body, but the pledge of clear conscience toward God. It saves you by the resurrection of Jesus Christ. Hallelujah. Kwa hivyo wakati tunabatizwa kwa yale maji mengi, sio dhambi ambazo zinatolewa ati kwa huu mwili, you know, I was dirty, my clothes was dirty. No. Ni kuungana na Kristo. Hallelujah.
To be buried with Christ and to be resurrected. Kufanywa kitu mpya. Hallelujah. Kufanywa upya. Kufufuka pamoja na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo it is good every Christian to be baptized. Baptism is must. Hallelujah. Kwa hivyo usiseme mimi nitakaa kanisani, I will not baptized, I will not be baptized, nitakuwa sawa, nitaendelea hivyo. Hautakuwa sawa. Shetani anaweza kupata illegal ground ya kukuataki kila wakati. Juu anaangalia kuna kitu huyu hajatimiza katika Ukristo. Hallelujah. Na pia yaweza kukunyima kuingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo it is very, very important to be baptized by the water and by the Holy Spirit and fire. Hallelujah. Hizo tatu na zitashuhudia mbinguni. Biblia yasema zitashuhudia. Hallelujah. Kwa hivyo be baptized. The next thing as a Christian we need to have faith. We need to have faith. Hallelujah. We need to have faith. Luke 17 verse 19. Then Jesus said to him, "Rise and go, your faith has made you well." Rise and go, your faith have made you well. Imani yako. Ukiangalia Yesu alikuwa akiwaponya watu ama akiwasaidia, anawaambia amka uende, imani yako imekuponya. Amka uende, imani yako imekufanyia hii na hii. Kwa hivyo waweza kukosa imani. Haleluya. Unajua ukikosa imani hautakuwa na hata na imani na neno la Mungu, hautakuwa na imani na maombi. Haleluya. You will not believe that the prayer will work for you. You will not believe that the word will work for you. But when you have faith, haleluya, utaweza kufanya. Kwa imani Abrahamu akaenda kumtoa Isaka, akijua ya kwamba ama kwa mawazo yako alikuwa ameweka ya kwamba hata iwapo naweza kumtoa kama sadaka, Mungu anaweza kumrudisha akiwa kama mavumbi, akiwa hata mavumbi anaweza kumrudisha uhai. Haleluya. Alikuwa na muamini kiwango Mungu kiwango ya kwamba hakuna mwingine angeweza kuamini wakati huo hivyo. Haleluya. Si muamini Mungu kiwango cha juu, si kuwe na imani na Mungu. Haleluya. Na yeye atatenda. Si uache kujiona vile unajiona. Wewe kuwa na imani na Mungu, anakuja kutenda jambo jipya. Anakuja kubadilisha maisha yako. Haleluya. So it is good to have faith. Believe. Wengi ukikuta Hebrews 11 pale inaongelea kuhusu imani. Kwa imani Enoch alimwamini Mungu mpaka akabebwa na mwili, hakufa. Haleluya. Akabebwa tu hivyo, imani. Hebrews 11 verse 6 ndio nitakayosoma. And it is impossible to please God without faith. Anyone who wants to come to him must believe that God exists and that he rewards those who sincerely seek him. Hallelujah. Everyone, hallelujah, who wants to come to him must. Hallelujah. Kila mtu ambaye anamwamini, ambaye ameingia kwa wokovu, ambaye anajiita Mkristo ama ameitwa Mkristo, amefanyika kuwa Mkristo, hallelujah, must have faith, must believe God exists. Mungu yuko. Hallelujah. Na akishaamini Mungu yuko, jambo lingine tunaambiwa, and then he rewards sincerely those who seek him. Kwa hivyo must seek him. Hallelujah. Hey. Kwa hivyo uamini Mungu yuko na pia uanze kutafuta uso wake. That is the importance of prayer. Hallelujah. Na ukiamua kutafuta hivyo, ujue he rewards to those who sincerely seek him. Kuna ile mapokeo, kuna ile matunda, kuna kile unapewa. Hallelujah. Kwa wale wanaomtafuta. Kwa hivyo ukiona mwenzako yuko na kibali, ukiona mwenzako anaendelea, haleluya, kibali hautaenda ununue. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Pesa waweza kupata, haleluya, lakini haziwezi kukununulia kibali. No. Waweza kuwa na kazi pale, you have everything, lakini hauna kibali. Yaani mwingine ameweka kazi kama hiyo, yeye anafanya vizuri tena zaidi. Haleluya. Lakini kwako mwenye anakuja kesho arudi, hujamfanyia madharau, hujamfanyia vibaya, lakini ni kibali hakuna. Haleluya. Kibali huwapa, yani hutupatia ama huleta watu. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, when you have kibali, Bwana Yesu apewe sifa, watu wanakuja kama ni kwa biashara yako, mahali unaenda unapata kufanyiwa mambo kwa urahisi bila kung'ang'ana. Unapata kama ni form fulani unajaza, you are there. Wengine wanasumbuliwa miaka, miezi, but you are there, unapata nafasi tu wakati ule. Haleluya. Kibali. You need faith in God. And jambo la mwisho nitakaloliangalia, kuna mengi lakini mengine tutaangalia wakati tutakaopewa na wakati wetu umeisha. Love one another. Every Christian must love one another. Tukisema love, John 13:34-35, a new command I give you, love one another as I loved you, so you must love one another. By this everyone will know that you are my disciple if you love one another. Imerudiwa mara tatu. I command you, I give you, love one another. Inasema ya kwanza, as I have loved you, so you must love one another. Inarudia tena. Kwa verse 35 inakuja, by this everyone will know that you are my disciple if you love one another. Hallelujah. Mara tatu, you must love one another. Lazima kuwe na upendo, mpendane. Hallelujah. Watu wapendane. Mkristo ama Wakristo ni watu wa kupendana. Kanisa watu wanapendana bila kuangalia uliniangalia vibaya, ulininena, ni vile nilikuwa naona leo ulikuwa unaniangalia, hata vile ulikuwa unanisalimia na unaniongelesha. No, no, no. We must love each other. We are together. We are one children. Hallelujah. Watoto wa Mungu. Hallelujah. Awe ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike, tuko watoto wa baba mmoja. So we must love one another. Also, you must love your relative. You must love your enemies. Hallelujah. Sasa hapo ndio watu wengi wanasemanga sasa hapa. But the Bible says in Timothy 5 verse 8, but those who won't care for their relative, especially those who in their own household, have denied the true faith. Such people are worse than unbeliever. Watu hao ni wabaya kuliko hata wale wasioamini. Watu ambao wapendi jamii zao, familia zao, watu wao, wale watu ni wabaya. So we must love our relative. We must love our enemy. Matthew 5:44. But I say, love your enemy, pray for those who persecute you. Hallelujah. Yaani mtu anakuingilia, mtu anataka tu uangamie, but you are there praying, praying for him, praying for her. You love them. Hallelujah. Unawasaidia. Na hii ndio maana ukitaka kupenda maadui, kitu ya kwanza uondoe roho ya wivu. Hallelujah. Usiseme juu huyu tu ni adui yangu, siwezi mpatia kitu. Unaambiwa mpe iwe makaa ya moto kifuani mwake, ndivyo Biblia inasema. Hallelujah. Kwa hivyo ikiwa mtu ni adui yako na anakuomba kitu fulani, mpatie. Ukiona anapitia shida fulani, mpatie. Ukiona anapitia shida fulani, msaidie kwa neno. Hata akienda akikutukana, ataenda baadaye atafikiria. Na niliwaambiwaje, sinifanyishe hili neno kazi nione kama litafanya. Siku moja atakuja kukuambia yenyewe, nilikuwa nimekuchukia, lakini kuna jambo ulifanya nikakupenda. Oh, si tumpende Mungu, si pia tupende watu, si tupende kila mmoja, si tupende jamii zetu, si tupende maadui zetu. Hallelujah. And then next time Mungu akitujalia tutaangalia The next thing Christian must have forgiveness, must be patient, must be holy, must be thankful. Kwa hivyo hayo yote ni mambo Mkristo anafaa kuyabeba, na kwa hiyo ambayo Mungu ametuwezesha kuangalia, nasema ni asante kwa Bwana. Tusimame juu kwa miguu yetu, tumwambie Bwana, haya mambo nimesikia. Najua kuna jambo umesikia ukasikia hili ni mimi limeguza. Umwambie Bwana, si uniwezeshe hapa na hapa. Oh Bwana, si uniwezeshe katika mambo moja ya hawa ya mambo ya haya yametajwa in Christianity life. Oh my God, help me to love you. Help me to be in you. Help me to have love for you with all my heart, with all my soul. Help me to be a person of prayer. Help me to be able to read the word. Help me, oh God, in the mighty name of Jesus, to meditate your word, to seek the Holy Spirit advice, to seek the Holy Spirit interpretation in the mighty name of Jesus. Help us, oh Father, in the name of Jesus. Help your people to pray in the name of Jesus, because your word bring prosperity. Mahali ambapo Bwana hatukunawiri, mahali ambapo hatukupokea ni kwa sababu hatukunena neno lako. Tusamehe, tusaidie. Sasa twanena neno hapo mahali ambapo ulitaka kufika na haujafika bado, nena neno la Bwana, tangaza unafika katika jina la Yesu, kwa sababu unao imani kwa Bwana. You will believe God, you have faith in God. In the mighty name of Jesus, you are going that level, kwa sababu Biblia yasema wewe sio wa kushindwa, wewe ni zaidi ya mshindi. You are more than conquerors. You can make it in Jesus' mighty name. Oh my Father. Reka yanda raba raba, resha kuta yanda raba, reka yanda raba. Believe on God, believe on God. Endelea kumwaminia, endelea kumwaminia katika jina la Yesu. Resha kuta yanda raba boshi. Katika jina la Yesu. Baba, ninawainua wanao mbele zako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo walishindwa leo hii wakaweze katika jina la Yesu. Oh Baba, wale walioshindwa kukupenda kwa moyo yao yote na kwa mawazo yao yote, natangaza sasa upendo ukaingie ndani yao katika jina la Yesu. Wakakupende Baba, wainue katika upendo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Wale walioshindwa kuomba, walipotamani kuomba hata dakika 5, dakika 2 wakashindwa, na nena neema ya maombi sasa. Na achilia neema ya maombi. Roho Mtakatifu washukie, wape nguvu za maombi, wape nguvu za maombi katika jina la Yesu. Wakaweze kuomba, wakaweze kutafuta uso wa Baba katika jina la Yesu. Neema ya maombi katika jina la Yesu. Wale walioshindwa kusoma neno, na nena neno la Bwana katika jina la Yesu katika maisha yao, ya kuwa hawatashindwa, maana hao sio wa kushindwa katika jina la Yesu. Na nena neema ya kusoma neno katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, let them receive your grace. Let them receive your grace of reading the word in the mighty name of Jesus. Upendo wa neno lako ukarejee katika maisha yao katika jina la Yesu. Maana hatuwezi kuishi bila neno. Tunasema mwanadamu hataishi tu kwa chakula, bali hata ataishi kwa neno lako in the mighty name of Jesus. Oh my Father, in the name of Jesus. Na kwa maana wamelipenda neno lako. Natumaini umebarikiwa na ibada ya siku ya leo, na pia neno la siku ya leo limekuguza. Kama ungependa kuokoka, sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima, na kuamini leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka na kuamini. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa huyu ambaye umemwokoa siku ya leo. Nayafunika ya maisha kwa damu ya Yesu, na ninanena ulinzi na amani. Huyu wokovu hautaondoka ndani yake, Bali atadumu kukutumikia na kukuheshimisha katika jina la Yesu. Amen, amen. Enenda kanisani mahali ambapo watu wanamtumikia Mungu wa kweli, na mahali pale utaweza kuendelea vizuri na wokovu wako na utabarikiwa. Barikiwa sana. Amen. Ukitaka kufuatilia mahubiri, unaweza kuingia katika YouTube Pastor John Mwangi ama Facebook Pastor John Mwangi. Mahali pale utaweza kupata ujumbe huu na zingine nyingi mahali pale, na utaweza kubarikiwa pia. Ukiwa na ombi lolote, uweza kutuma kwa inbox yangu ya Facebook mahali pale, na nitaweza kupata ombi lako na nitaweza kukuombea katika jina la Yesu.
Fill this temple with your presence. We wait on you, Lord, we wait on you. Oh, we wait on you, Lord, we wait on you. We